Mtu ambaye hujawahi kushika piano kabisa ni kazi rahisi, issue ni kufuata kanuni. Jambo la kwanza, ili uweze kufanya piano vizuri ni lazima kwanza ujue ufahamu vibonyezeo kwenye piano, vitu vya kwanza. Hiyo ni issue ya kwanza sana. Kama unavyoona kinanda yangu hapa, tunadili na vibonyezeo hivi vyeupe na vyeusi, ndio target ya kwanza. Maana yake kuna mtu anajiuliza mbona vibonyezeo ni vingi, vinafanana fanana, havieleweki. Okay, ni kanuni. Naomba unifuatilie mwanzo mwisho. Hakikisha unafuatilia video hii mwanzo mwisho. Usiruke, kwa sababu ukiruka ni ngumu sana kunielewa, lakini ukifuatilia mwanzo mwisho ni rahisi. Sasa tuanze hapa. Unaona kinanda changu kina button ni nyingi. Kinanda changu kina button ni 61, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61. Sijakosea. Maana tuna octave 5. Sasa kuna kinanda ambacho kina key 49, kingine key 61 kuendelea. Kwa mfumo wa kinanda, kinanda kilivyotengenezwa maana yake hakina mwisho, yani kiufupi hakina mwisho. Utakwenda kunielewa kwa nini hakina mwisho. Kwa hiyo kwa nini unawekewa batani nyingi? Ili uwe na uhuru wa kutawala, kutoa sauti ambazo zinatakiwa. Sasa kinanda nikikiminya popote kinalia kwenye hizi batani, kinalia. Sasa umesikia? Sasa kutengeneza kitu ambacho unataka wewe kilie sasa. Yaani ile idea yako kichwani kuileta huku sasa. Hapo ndio kuna mtihani ambapo sasa unatakiwa uwe makini kufuata kanuni. Jambo la kwanza, hizi batani zisikutishe, nyeupe na nyeusi zisikutishe. Maana yake hapa kuna batani 12 tu muhimu. Maana yake tuna key 12. Yaani ninaposema key ni funguo. Maana yake hizo funguo, kila funguo, yani funguo moja inaweza kukufanya wewe ukapiga nyimbo yoyote ambayo unataka kufanyaje kufanya. Sasa funguo zipo 12 ambapo ili kumfanya mtu iwe rahisi kufahamu ni kwamba zimepewa majina ili mtu usisahau, iwe rahisi kushika. Kuna nini tuseme? Funguo zipo 12, maana yake funguo ya kwanza jina lake ni C, ambapo C kwenye kinanda chako kabisa, yani kwenye kinanda chochote kile, huaga key ya kwanza inakuwa ni C. Mfano hii hapa, hii ndio key C kwenye kinanda changu. Kinanda chochote waga, yani kinanda ni kinanda. Yani batani utakazoziona kwenye kinanda hiki na kingine ni hivyo hivyo, formula ni kanuni ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ukijifunza kwenye kinanda chochote unaweza kupiga kinanda chochote vile vile. Masuala ya settings zingine sijui nini hizi achana nazo. Nataka tucheze kwenye hapa ndio kinanda kilipo. Maana funguo ya kwanza ni C, sawa? Funguo ya pili ni D. Funguo ya tatu ni E, sawa? Funguo ya nne ni F. Ya tano ni G. Ya sita ni A. Ya saba ni B. Umeona? Sasa hapo ziko saba, sawa? Lakini nimesema zipo 12. Tunapataje funguo 12? Umeona hizi nyeusi sijazigusa kwa sababu umeona zinaenda kwa herufi. Kuna C, D, E, F, G, A, B. Sawa? Hizo herufi hizo umeziona eh? Ni alphabet. Ziko saba. Sasa umeona hii C. C ina kuna funguo nyingine ambayo iko hapa ambayo inaitwa C sharp, sawa? Ninaposema C sharp maana yake ni kwamba ninapozungumzia sharp, sharp ni sauti ambayo ni kali ama kitu ambacho kimechongoka. Sasa kwa kawaida hizi batani nyeusi zote zimechongoka, maana yake naweza nikaziita ni sharp kwa kawaida. Lakini pia kwenye sauti naweza nikaita hii ni C sharp, maana yake nimetoka C, maana yake hii ni C sharp, maana yake hii ni C lakini ina kitu kingine ambacho kinaitwa C sharp. Lakini hizi ni key tofauti. Hii inajitegemea, hii inajitegemea. Hii ni C, hii ni C sharp. Alafu hii ni D. Alafu ina D sharp, sawa? Alafu hii ni E. Alafu hii ni F.
Sawa, hakuna sharp hapa. Umeona hapa? Hakuna sharp. Hakuna batani nyeusi, ndio maana tumetoka E tukaja F. Alafu hapa kuna F sharp, sawa? Hii ni G, hii ni G sharp, sawa? Hii ni A, hii ni A sharp, hii ni B. Kitu ambacho unapaswa kujua, kutoka huku kwenye mkono wangu kushoto kupanda hivi, ina maana huku ndio juu, sawa? Lakini kutoka huku kushuka hivi ina maana ni chini, sawa? Kwa hiyo ninapohesabu kutoka huku juu, kutoka chini, C, C sharp, si ndio? Maana yake ni kali. C, C kali. D, D kali, si ndio? Yenye sauti kali. Nimesema ni keys tofauti, kila key inajitegemea. Hii ni E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B. Sasa kitu ambacho napaswa kujua, naweza nikahesabu kutoka huku kwenda hivi au nikahesabu kutoka huku kuja huku. Umeona? Hizi funguo zipo 12 hapo unapoona. C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B. Maana hapa zipo 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ambazo ndo zinajirudia tena huku, sawa? Zinajirudia ni hizo hizo. Sasa kitu ambacho napaswa kujua, nikihesabu kutoka kwenye B kushuka chini, sawa? Hii ni B. Hii hapa inakuwa ni B flat. Sawa? Kwa kukurahisishia ni kwamba hizi batani nyeusi zina majina mara mbili, sharp au flat kulingana na ulipo. Hii ni C nimesema, lakini ni C sharp. Sawa? Alafu hii ni D, hii ni D sharp. Lakini hii D hapa nikirudi nyuma hivi batani moja, maana yake hii ni D flat. Maana yake hii ni C sharp au D flat unaweza kaita. Toni ni ile ile, hamna kinachobadilika. Hapo jina ndio limebadilika. Lakini hii pia ni D sharp. Hii ni D, si ndio? D sharp. Maana yake hii ni E, si ndio? Tunaweza kuita E flat. Njia rahisi. C D, sawa? Hii ipo katikati ya hizi batani mbili, umeona? Hii hapa ambapo hii ni C, maana yake ni C sharp. Lakini ni D, hii ni ina maana tunaweza kaita D flat nikirudi nyuma. Ila hakuna C flat. C, C sharp, D, D flat, D, D sharp au hii ni E, E flat. Hivyo hivyo F, F sharp, lakini hii ni G. Tunaweza kaita G flat hii hapa. Ukirudi nyuma, maana ukirudi nyuma zinakuwa ni flat, kwa sababu flat ni kitu ambacho kipo tambarare au sauti ya chini tunaweza kaita flat. Kwa hiyo sasa nimesema kutoka ukienda hivi ni sharp, ukirudi hivi ni flat. Kwa hiyo hiki kilichoko mbele yangu ni sharp, sawa? Ni sharp, sawa? Sharp, sawa? Sharp, sharp. Kiapo zimeisha. Nikirudi kilichopo nyuma yangu flat, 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 flat. Umeona? Kwa hiyo inakuwa namna hiyo kwenye ukipanda ni hivyo, ukishuka ni hivyo. Sasa funguo zipo 12, umeona kutoka hapa, hii ni funguo 12. Zote zina majina na nimekuambia funguo ya kwanza hii inaitwa C. Sasa funguo ya sasa kwa sababu zipo 12 maana yake tutaanza kwa sababu hii ni funguo ya kwanza, hii funguo ya pili, hii ni funguo ya tatu, hii ni funguo ya nne. Kwa hiyo ni C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B. Zinajirudia. Maana yake sishafunga B, maana yake tunaanza C. Umeona hii C? Hii hapa. C sharp hii hapa. D hii hapa. D sharp hii hapa. E hii hapa. F hii hapa. F sharp hii hapa. G hii hapa. G sharp hii hapa. A hii hapa. A sharp hii hapa. B hii hapa. Umeona? Hapa ni C ndio tulipoanzia. Umeona hii hapa. Maana yake tena C zinajirudia, C sharp. Kwa hiyo C kwa mfano hii kinanda changu kina nani? Nimesema button ziko 61. Maana hapo zimejirudia nadhani kama mara 5 hivi. C hapa, C ya kwanza, C ya pili, C ya tatu, C ya nne, C ya tano, C ya sita. C sharp ya kwanza, ya pili, umeona? Ya tatu, ya nne, ya tano. Ziko tano tano. C tumepata nadhani ziko sita kwa sababu ya hii iliyojiongeza. C ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ya nne, ya tano, ya sita, kwa sababu kuna hiki kimoja ambacho sasa ndio kinatakiwa kuanza nyingine kuendelea, lakini kimefunga na ndio maana iko yenyewe iko namna hii. Kwa hiyo ziko tano tano. D hapa, D ya kwanza, D ya pili, D ya tatu, D ya nne, D ya tano, hii hapa. Tano tano, funguo zimejirudia tano tano. D sharp hivyo hivyo. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. D sharp. E hapa. E ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hivyo hivyo funguo zote zimejirudia hivyo hivyo. Kwa hiyo kifungu hiki hapa ndio zile zile, zikija hapa ndio hizi hizi, hizi hizi. Hata kikiendelea inakuwa hivyo hivyo. Kwa nini zimewekwa hivyo? Kwa sababu unajua kinanda kimetengenezwa kwa mfumo wa binadamu. Maana yake aliyekitengeneza, yani kinanda sio kwamba kilikuja kwanza kinanda ndio watu wakaja kuimba. Watu walianza kuimba kwanza, vile vitu ambavyo vipo kichwani ndio wakavihamisha kwenye kinanda. Kwa hiyo sasa ili kupata zile sauti zote ni lazima vitu vijirudie ili kupata ule muunganiko wa vocal, unapanda, unashuka, unafanyaje, lazima key ziwe nyingi. Ina maana kitu kile kile lakini kinajirudia ili kukipata katika ubora. Kwa mfano umeona hii? Si mfano kama labda C. C hii ni unasikia kabisa ni nzito bass. Alafu inailegeza kidogo. Hii inalegeza kidogo. Umeona eh? Nyingine inalegeza kabisa. Alafu umeona? Ili tuweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo inakuwa inakaa namna hiyo. Kwa hiyo funguo zinajirudia. Sasa katika hizi funguo 12 zimewekwa hivi. Ina maana kila funguo hapa ina uwezo kufanya mziki au kufanya nyimbo yoyote. Sasa kitu ukishajua haya majina ya funguo, kitu ambacho kinafuata ni kufahamu kwamba mfano kama funguo C, ili niweze kukamilisha mziki kwenye hii funguo yangu ambayo ni C, natakiwa niwe na funguo gani na funguo gani na funguo gani. Sasa kazi ya major scale maana yake ni kama calculator tu unavyopiga mahesabu 0 mpaka 9. Maana yake major scale ndio inakuaga hivyo hivyo 0 mpaka 9. Kazi ya major scale ni moja. Ushafahamu funguo sasa, kwa mfano, okay, hii inaitwa C. Sasa siwezi mtu anaimba afu nikawa nashika tu hii C. Haiwezi kuleta maana, lazima nipige. Sasa napigaje? Umeona? Sasa hizo ndio kanuni zinatakiwa. Ukishazifahamu hizi funguo, funguo zinategemeana. Major scale ni mwongozo, maana yake ile ni mizani ambayo inatengeneza key ambazo ukiziunda zinatengeneza kitu kimoja kinaitwa kodi. Sasa hivyo tutaeleza mbele, lakini kitu cha kwanza ni kujua majina ya funguo. Cha pili ni major scale. Sasa major scale iko vipi? Kwa mfano C, okay, mfano C. C major scale yake ni nyepesi. Umeona? Hii ndio major scale ya C. Ili niweze kupiga muziki lazima niwe na funguo C, niwe na funguo D, niwe na funguo E, niwe na F, niwe na G, niwe na A, niwe na B, E. Niwe nazo hizi ndo ninaweza kupiga muziki. Sasa hii ndio major scale ya C. Hiyo ndio mizani yangu. Sasa hiyo ni major scale, sawa? Ndio mizani yangu hapo ya C. Do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, C major scale. Lakini kwa mfano kila funguo nimesema ni C major scale. C major scale hii. Lakini kuna hii C sharp. C sharp nayo na C sharp major scale ambayo ni hii. Hiyo ni C sharp. Maana yake hiyo ni tafsiri kwamba ili uweze kupiga muziki lazima hizo funguo ziwepo kwenye hiyo funguo ili uweze kupiga. Yaani C sharp, D sharp, F, F sharp, G sharp, A sharp, C, C sharp. Umeona eh? Ndio unaweza kutengeneza muziki hapo. Sasa hii hapo C tushafanya, tumefanya na C sharp major scale yake. Lakini kuna D major scale. Hiyo ni D major scale. Maana yake ili D ikamilike lazima tuwe na D, afu tuwe na E, tuwe na F sharp, tuwe na G, tuwe na A, tuwe na B, alafu tuwe na C sharp, alafu tuwe na D. Ndio tunakamilisha major scale ya funguo D. Lakini kwenye D sharp hivyo hivyo kuna funguo ambazo zinaibeba hiyo D sharp ili iweze kukamilika. Maana yake ni D sharp, E, F, G, G sharp, A sharp, C, D, alafu D sharp. Sasa unawezaje kufahamu hizi? Kwa sababu funguo zipo 12. Alafu major scale maana yake kila funguo inabidi tupate major scale 12 ya kila funguo. Sasa unawezaje kufahamu hiyo kitu? Mfano inakuwa hivi. Kwenye kinanda kuna hatua, kuna nusu hatua, vitu kama hivyo. Sasa kwa mfano kwenye C, ili niipate re ya C, maana yake natakiwa niruke hatua nzima. Unaposhika noti, afu ukaruka batani moja ukashika inayofuata, maana yake hapo umeruka noti nzima, yani umeruka hatua nzima, tunaita hatua nzima, sawa? Sasa kanuni ya major scale, kwa sababu kuna major scale na minor scale, hizo achana nazo. Tunaanza kwenye major scale. Maana yake kanuni ya major scale ni kwamba ni noti, si ndio? Noti ile ambayo unataka, kwa mfano kama ni key, maana yake lazima uanze na ile key husika. Kutafuta re yake, maana yake unaruka nusu, unaruka hatua nzima. Kwa hiyo do re, unaruka batani moja unashika, sawa? Alafu mi unaruka tena moja unakuja hapa, sawa? Lakini fa huruki, maana yake ni nusu hatua. Sasa nusu hatua huruki, maana yake hii hapa. Kwa hiyo hatua nzima, hatua nzima, alafu nusu hatua, hatua nzima, hatua nzima, alafu hatua nzima, nusu hatua. Kwa hiyo unahesabu tu hivyo. Kwa hiyo hata kwenye C sharp ni hivyo hivyo. C sharp unaruka moja unashika inayofuata, unaruka moja unashika fuata na nini inayofuata, lakini hiyo inayofuata huruki. Hii nyingine unaruka, hii unaruka. Alafu kwa hiyo unaruka kihivyo kwenye kutafuta major scale za funguo zote 12. Kwa hiyo C major scale, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, funguo ya mwisho B, major scale. Sasa kwa nini tunatengeneza major scale? Watu wengi do re mi fa sol la ti do ina kazi gani? Sasa hiyo ni kanuni. Ili kwa sababu kinanda hawezi kupiga hivyo hizi scale, mtu labda anaenda, labda anaimba do alafu fa alafu do alafu labda so na ra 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 ra. Mtu hawezi kumpigia hivyo, kinanda sio hivyo, hiyo sio gita. Hata gita ufanye hivyo. Huwezi kufanya hivyo. Sasa hii unatakiwa ushike iwe na kodi. Sasa hiyo ndio kazi ya major scale. Maana yake kwa mfano kwenye C, si tumesema C. Sasa ili niweze kupata hii do ambayo imekamilika, ili tutengeneze major chord kwenye C, maana yake nitashika do yenyewe, si ndio ile? Tunataka tutengeneze ile do sasa ili ikamilike, ushike kodi zile. Ehe. Ili uweze kushika, maana yake 1 do unaruka, unatoka kwenye re. Sasa hapo tunacheza na zile, yani cheza na major scale, usiguse funguo ambayo hujaambiwa uguse. Ndio maana tuna ile major scale kwamba okay, ili kupiga C lazima niwe na C, D, maana yake C sharp haipo. Niwe na E, maana yake E haipo. Kwa hiyo unatengeneza kodi kulingana na ile scale uliyopewa, zile funguo ulizopewa. Sasa kodi tunaipataje? Mfano do, do tunaruka re, maana yake unaruka tuseme ni hatua moja.
Kwenye scale uliopewa. Manake naruka hatua moja, alafu naruka tena hatua moja. Kwa hiyo nakuwa nimetengeneza do. Umeona hii? Hapo mtu anaweza akaimba. Ndio kazi ya kinanda. Umeona? Alafu re hii hapa. Mtu hawezi akaimba akampigia. Lazima sasa ushike full chord, ambapo full chord ni vile vile kwenye major chord. Maana yake unaruka moja unashika, unaruka moja unashika, tunapata re, sawa? Maana yake ni kutoka ulipo, yani ni hatua moja moja kushika hizi kodi. Kwa hiyo kwenye mi hivyo hivyo, mi hapa unaruka moja, mi, fa hivyo hivyo, so, la, do, afu unakuja do. Maana yake unaruka moja moja kushika hizi kwenye scale uliopewa. Hata kwenye C sharp hivyo hivyo. Maana yake scale, maana yake nacheza kwenye scale uliopewa. Maana yake hapa nitashika, kama ni do nitashika, nitaruka hii, nitashika. Nitaruka hii do. Kama ni re nitafanya, umeona? Kama ni re, re ni hii hapa D sharp. Sasa nao hivyo hivyo unaruka, unashika. Umeona? Unaruka, unashika. Hivyo hivyo unaruka moja moja. Kwa hiyo unajikuta sasa kwenye ukishaweza hizi nani inakuwa ni rahisi kwa funguo zote 12. Maana yake sasa hapo hata kwenye kupiga unaweza ukapiga tu fresh. Kwa mfano baada ya kupiga tunapiga sasa. Maana yake hapo unaweza ukaimba chochote. Maana yake hapo unaweza, kwa mfano labda melodi yangu inaanza 1 4 5 1, maana yake do fa. Kwa hiyo ni do fa so alafu do. Sasa huwezi kupiga hivyo. Kwa hiyo kwenye full chord hapo nilikuwa natembea na ile scale yetu, ndio melody yetu kwamba inatakiwa iwe 1 4 1 4 do fa so, alafu sasa ndio tukapata zile kodi alafu sasa wewe kitu cha kufanya wewe subscribe hapo ili kusudi somo linalokuja uweze kulipata, kwa sababu ndio tumeanza na hiyo hapo, maana yake tunaendelea, ni somo ambalo ni refu na tunaenda nalo hatua kwa hatua. Kwa hiyo cha kufanya wewe subscribe hapo, mambo yaweze kwenda sawa.